Wanafunzi 300 na walimu 150 kutoka jumla shule za sekondari 150 kote nchini wanatarajiwa kushiriki maonesho ya siku mbili ya wanasayansi vijana itakayokwenda sambamba na ushindani wa kazi za ubunifu walizozifanya. Akizungumzia maonesho hayo yatakayofanyika jijini Dar es Salaam Agosti 10 na 11 mwaka huu katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere, mwanzilishi mwenza wa shirika la wanasayansi vijana Tanzania la Young Scientist Tanzania YST Dr. Gosbert Kamugisha amesema wanafunzi hao waliowezeshwa na shirika la misaada ya watu wa Ireland kwa pamoja na shirika la BG la masuala ya gesi la Mtwara kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania wataonyesha kazi za ubunifu walizozifanyia utafiti zikilenga matatizo yanayoikabili Tanzania ikiwemo afya, elimu, maji na miundombinu na kuja na mapendekezo ya namna ya kutatua kero hizo. Dr. Kamugisha amesema ni matumaini yake na washirika wa maendeleo kwa wanasayansi hao vijana watakuwa ndio chachu ya kutimiza dira ya Tanzania kufikia kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2020 kwa kupitia mageuzi ya viwanda. Na hapa anazungumzia mabadiliko chanya toka kuanzishwa kwa maonyesho hayo mwaka 2012.
Shule zote zile ambazo zimekuwa zikishiriki katika mashindano ya Young Scientists tangu mwaka 2012, tumefanya utafiti mdogo, tumegundua kwamba idadi ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi katika shule zile imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kuanzia mwaka 2011 mpaka sasa hivi tumegundua kwamba idadi ya wanafunzi wanaosoma sayansi kwenye shule hizo imeongezeka kwa asilimia 8. Wakati kwenye shule zile ambazo hazijawahi kushiriki katika mashindano ya Young Scientists imeongezeka kidogo sana.
Awali mwakilishi wa balozi wa nchi ya Ireland nchini Brian Nolan katika mahojiano maalum na Channel 10 alisema nchi yake iliwekeza kwa wanasayansi vijana takribani miaka 50 iliyopita, wakati huo ikiwa masikini, na kwamba vijana hao ndio walioitoa kimasomaso nchi hiyo na kuwa mojawapo ya nchi tajiri duniani kutokana na ubunifu na maarifa yao ya sayansi, na kwamba Tanzania ina fursa ya kuiga kutoka nchi hiyo.
Like in tandem with increasing the exposure of the principles of scientific research to young people in the rural areas here and urban centers as well. The end result is that you will most likely have people coming through colleges who become very well qualified in the science areas, who then themselves can contribute to the development of their country in all sorts of sectors.
And this is one of the projects that we decided to support. So 9 or 7 years ago, I landed at the airport here in Tanzania with the idea, wouldn't it be a great idea to use a model that worked in Ireland, that brought us from poverty to be now one of the top countries in the world in terms of research, in terms of pharmaceutical.
Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maonesho hayo. Fred Mwanjala, Dar es Salaam. Waziri.